Naam, habari ya usiku huu, karibu katika Habari Weekend ukiwa nami Rose Mrutu, lakini kwanza ni muktasari.
Natangaza rasmi kwamba nitatoa nafasi 3,000 za kuajiri wanajeshi wapya.
Rais Magufuli atangaza neema ya ajira mpya kwa jeshi la wananchi.
Kila mmoja katika jamii zetu anawajibika kutunza amani.
Polisi yasisitiza kutowavumilia uvunjifu wa amani ya nchi.
La série d'évaluation du processus électoral entamée.
Na Rais Kabila asema ratiba rasmi ya uchaguzi DRC mbioni kutangazwa. Na moja kwa moja tunaanza habari yetu huko mkoani Arusha ambapo Rais Dr. John Magufuli amewatunuku kamisheni maafisa 422 kutoka chuo cha kijeshi cha Monduli cha mkoani Arusha, huku akitangaza ajira mpya zipatazo 3,000 kwa jeshi hilo. Maafisa hao ambao wamepewa hadhi ya cheo cha luteni usu sasa watalitumikia jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ katika uongozi baada ya kula kiapo cha utii. Mwandishi wetu Enos Masanja amehudhuria sherehe hizo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni sehemu ya shamra shamra kwenye sherehe za kutunuku kamisheni kwa maafisa wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ zilizofanyika kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Ninawapa commission kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 23 Septemba 2017. Mungu awasaidie.
Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, amesema serikali itaendelea kulisaidia Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kutekeleza majukumu yake.
Ninafahamu jana nilikutana na makamanda wakiongozwa na CDF. Nilieleza kwamba kuanzia wiki inayokuja tutaanza kushughulikia baadhi ya madai yenu ili tuweze kuyakabili kikamilifu ili tuwe na jeshi la kisasa kabisa. Lakini pia leo tumepata maofisa 422. Unapokuwa na jeshi la maofisa ni lazima pawepo na junior officers. Huwezi ukawa na jeshi lote lina maofisa tu. Kwa kutambua hili, najua hili nilikuwa sijawaeleza hata jana, natangaza rasmi kwamba nitatoa nafasi 3,000 za kuajiri wanajeshi wapya, na hawa watakaoajiriwa mzingatie hasa wale ambao wamemaliza JKT.
Rais Magufuli pia amepata fursa ya kusoma baadhi ya mabango ambayo yalionyeshwa na baadhi ya wananchi ambao walikuwa wameshiriki kwenye sherehe hizi.
Kumbe na hapa mabango yapo. Ona niyasome haya ili tuwe kwenye picha. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko wapi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wa wilaya, haya mabango yamejieleza yenyewe.
Mapema mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Venance Mabeyo amekemea vikali tabia ya baadhi ya wanajeshi ambao wamekuwa wakitumia vibaya mitandao ya kijamii.
Wito wangu kwenu Muendelee kuwa na moyo wa kizalendo. Muoneshe nidhamu ya hali ya juu wakati wote. Muendeleze na kuimarisha mahusiano mazuri na wananchi pamoja na watendaji wa taasisi nyingine. Tulipende, tujivunie na tulinde heshima ya jeshi letu kwa kukemea na kuacha tabia zinazoharibu sifa nzuri lilionayo. Epukeni kwa namna yoyote ile kuliingiza jeshi kwenye siasa, kwani kufanya hivyo ni hatari kwa ustawi wa taifa letu. Aidha, kumejitokeza tabia ya baadhi ya wanajeshi kujihusisha na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Jiepusheni na tabia hiyo, kwani ni kinyume na kanuni za ulinzi wa taifa.
Sherehe hizi pia zimehudhuriwa na Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa na viongozi mbalimbali wakiwemo majenerali wastaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wananchi, lakini pia wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamefika kujionea wenyewe sherehe hizi ambazo zinafanyika kwa mara ya kwanza katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Enos Masanja, Azam News.
Jeshi la polisi limesema halitavumilia watu watakaovunja amani ya nchi kwa kwenda kinyume na sheria, kwani hatua kali dhidi yao zitachukuliwa. Kauli hiyo ya polisi imetolewa na kamishna wa jeshi la polisi jamii Musa Ali Musa wakati wa maadhimisho ya siku ya amani duniani ambayo kwa Tanzania imeadhimishwa leo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni matembezi ya amani ikiwa ni maadhimisho ya siku ya amani duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Septemba 21, huku Tanzania ikiwa ni mmoja wa wanachama, ambapo Umoja wa Mataifa wameandaa shughuli hiyo kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia.
Kwa mwaka huu wa mwaka 2017, Siku ya Amani Duniani inajikita katika kuunganisha na kuhamasisha watu wote duniani kuelewa na kushirikiana katika kutetea na kusaidia wakimbizi na wahamiaji mbalimbali katika nchi mbalimbali duniani ili kuweza kudumisha na kuimarisha amani katika nchi walizotokea na pia kuleta amani katika maisha ya wakimbizi na wahamiaji na jamii kwa ujumla.
Mataifa mengi yameonekana kuteketea na kushindwa kuendelea kwa kukosa amani, ambapo jeshi la polisi nchini limebainisha kutokubali amani ya Tanzania ipotee na kumtaka kila mmoja kuwa balozi.
Sisi majeshi ya polisi na mengine tuna kazi ya kusimamia na kuona kila mmoja katika jamii zetu anawajibika kutunza amani na hawi kisababishi cha kuondoa amani hiyo. Na ndiyo maana anapojitokeza basi huamua kuwashughulikia haraka pale, ili tuone tunaitunza amani inapotaka kutoweka.
Viongozi wa dini ni miongoni mwa watu waliotajwa kusaidia kuimarisha amani ya nchi, na hapa Sheikh Hemed Jalala akatoa neno.
Msingi wa dini siku zote umejengwa kwenye amani. Kwa hivyo tunapoizungumzia amani kama viongozi wa dini, sio tunazungumza propaganda, tunazungumza ndiyo msingi wenyewe wa dini. Kuhubiri amani maana yake ni kuhubiri dini ya Mungu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni pamoja katika kudumisha amani, heshima, usalama na utu kwa wote. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Nam, tukisalia kwenye masuala ya amani, katika kuuaga mwaka wa Kiislamu wa 1438 na kukaribisha mwaka mpya 1439, waumini wa dini hiyo na Watanzania kwa ujumla wametakiwa kuepukana na vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani. Hayo yamesemwa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Geita Haji Yusufu Kabaji kwenye sherehe ya kuuaga mwaka wa Kiislamu, ambapo mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi aliyekuwa mgeni rasmi kwenye tukio hilo amewasihi waumini hao kuueneza Uislamu kwa matendo mema.
Utulivu wa nchi yetu huu ni tunu kwa ajili aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitumie fursa hii na hasa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu sana.
Muomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda atuuni astajib lakum. Mungu anapenda aombwe muda wote. Kwa hiyo sisi tutumie fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema na amani katika nchi yetu. Tulifanya hili pia tutakuwa tumefanya jambo la msingi. Lakini kama itoshi, wamesema mashehe hapa kwamba kuombea pia na viongozi wetu wanaotuongoza, kuanzia sisi wenyewe na viongozi wetu wakuu wa kiserikali, kwa sababu ndo serikali yetu hii.
Watu wengi hawajui kwamba unapokuwa na tabia njema Muislamu unaeneza Uislamu. Unapokuwa una mambo mema uko ofisini kwako, manake tayari wanasema Muislamu huyu anawakilisha Uislamu mahali hapa. Kwa hiyo unawavuta wengi kuwa Waislamu kutokana na matendo yako. Lakini matendo yako Muislamu yakiwa mabaya, unamtukanisha Mtume Muhammad.
Hadi Yusuf Kabaji ni shehe mkuu wa mkoa wa Geita. Turejee huko Arusha ambapo familia ya mbunge wa Singida Mashariki na rais wa chama cha mawakili Tanzania Bara Tundu Lissu imesema haitatuma maombi serikalini kwa ajili ya mbunge huyo kupatiwa matibabu. Akizungumza na Azam TV, kaka wa mbunge Lissu ambaye pia ni msemaji wa familia yao, Alute Mughwai, amesema leo wamezungumza na mbunge Lissu na kumpa maagizo ya kutoandika barua hiyo na kwamba suala hilo atalishughulikia mwenyewe.
Kwenye saa 4 hivi niliweza kuzungumza na Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye akiwa Nairobi. Baada ya kujuliana hali, nilimweleza habari ya taarifa ya Mheshimiwa Waziri kwamba tuandike barua ili aweze kupata matibabu kwa gharama ya serikali. Alinijibu kwamba jambo hilo atalizungumzia yeye siku za hivi karibuni, kwa sababu yeye anaamini ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania ambaye ana haki zote na marupurupu yote ambayo anastahili kwa mujibu wa kuwa mbunge, ikiwa ni pamoja na kupatiwa matibabu endapo ataugua au atapata maradhi.
Aidha, katika hatua nyingine, familia ya Lissu baada ya kujadiliana imeamua kuandika barua kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuomba uchunguzi wa shambulio la Lissu kufanywa na vyombo vya nje. Hatua hiyo inaunga mkono tamko la Chadema kuwa hawana imani na jeshi la polisi, si kwa kuwa halina uwezo wa kuchunguza, bali halina utayari na uhuru wa kufanya hivyo.
Mpaka sasa hivi tunapozungumza bado polisi wetu hawajaweza kukamata mshukiwa yeyote wakati jambo hilo lilitokea mchana kweupe na watu wengi walishuhudia. Sasa mazingira haya yametupa wasiwasi kama tukio hilo litachunguzwa kikamilifu. Hatuna wasiwasi na uwezo wa polisi wetu kufanya huo uchunguzi. Shida yetu ni utayari. Barua tuliandika tarehe 16 mwezi wa 9 kwenda kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, maana ndio mamlaka ambayo inapaswa ichukue hizo hatua za kuomba msaada wa kiupelelezi kwa niaba ya serikali yetu huko nje ya nchi. Na hiyo barua nimeinakili kwa Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Mambo ya Katiba.
Mughwai pia ameeleza kuwa afya ya mbunge Tundu Lissu inaendelea kuimarika licha ya kupata majeraha makubwa na kuendelea kusisitiza Watanzania wote kumwombea apone haraka. Watu zaidi ya 100,000 wamekusanyika huko Korea Kaskazini siku moja baada ya kiongozi wa nchi hiyo kutoa hotuba nadra ya kumshambulia rais wa Marekani Donald Trump. Florian Kaijage anatueleza zaidi.
Watu hao zaidi ya 100,000 wamejazana katika viwanja vya Kim Il-sung katikati mwa Pyongyang ili kusikiliza hotuba mbalimbali ikiwemo ya Kim Jong-un aliyoitoa jana Ijumaa. Mkutano huo umedumu kwa takriban saa moja na baadaye kuendelea na taratibu nyingine ambazo hufanywa na serikali ya Korea Kaskazini kunapokuwa na jambo muhimu la kutolea tamko ili kuungwa mkono na umma. Hotuba ya msingi imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya watu wa Pyongyang, Cha Hui-lim.
Katika hotuba yake, Mheshimiwa kiongozi wetu mkuu Comrade Kim Jong-un amesema kwamba kwa heshima ya nchi yetu na watu wetu na kwa heshima yake atamfanya kiongozi wa Marekani kulipa kwa gharama kubwa kwa kutaka nchi yetu isambaratishwe kabisa. Sisi sote hapa Pyongyang tumelichukulia jambo hili katika mioyo yetu kama amri, kututaka tujitoe hadi mapambano ya mwisho yatakayoamua, na sisi sote tunaunga mkono kauli hii kikamilifu.
Tangu kutolewa kwa hotuba ya Kim jana, vyombo vya habari vya serikali vimetawaliwa na matamshi yanayomshambulia mno Rais Trump, jambo ambalo halijazoeleka katika siku za hivi karibuni. Florian Kaijage, Azam News.
Naam, bado naendelea kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, nimerejea tena katika habari wikendi na sasa tuungane na Hassan Mhelela katika makala ya Nyenzo.
Hawa ni baadhi tu ya wafanyakazi wa kampuni ya Maxcom Africa inayofanya shughuli mbalimbali ikiwemo huduma ya Max Malipo kwa kutumia teknolojia ya malipo ya kielektroniki.
Hizi mashine zipo zinafanya kazi katika mazingira yote, kwa maana ya vijijini, kwa sababu tunatumia mtandao, tunaamini tutaweza kufikia maeneo yote. Imetengenezwa kwa maana ya kuweza kuwa na kuweza kutoa huduma za kibenki. Hapa pembeni, kama una kadi yoyote ya benki unaweza ukaswap na kufanya muamala. Hii inakuwa kama ATM. Kwa hivyo unaweza kutoa na kuweka hela au kumtumia mtu mwingine hela. Tunafanya kazi na benki kama NMB, CRDB na benki za ambazo ziko kwenye Umoja Switch. Kupitia mashine hii unaweza ukatoa na kuweka pesa zako.
Ukuaji wa kampuni zinazotumia teknohama unategemea zaidi kurahisisha utoaji wa huduma na ufumbuzi wa changamoto zinazojitokeza. Mfano, unapotaka kulipia king'amuzi cha Azam TV, Max Malipo ni mojawapo ya huduma unayoweza kutumia.
Max Malipo tuna mifumo ya aina mbalimbali ya malipo ya bili za kielektroniki. Mmojawapo ya mfumo ambao tunao ni mfumo wa njia ya kompyuta ambao unajulikana kama API. TV subscription, kwa mfano akitaka kulipia kingamuzi cha Azam, atakutafuta icon ya Azam ilipo hapa, ataweka customer namba yake, ataweka kiasi, ataweka namba yake ya simu na ataweka kiasi ambacho anataka kulipia. Labda anataka kulipia kingamuzi cha kiasi fulani, kwa hiyo ataweka kile kiasi ambacho anataka kulipia hapa, na akisha submit atakuwa tayari ameshalipia kingamuzi chake na ataendelea kuenjoy huduma za Azam katika televisheni yake.
Maxcom Africa iliyoanzishwa mwaka 2008 na vijana wa Kitanzania imekuwa na sasa imetanua huduma zake kufikia nchi nyingine kadhaa barani Afrika zikiwemo Kenya, Uganda, Zambia, Malawi na Ghana.
Asilimia kubwa ya nchi za Afrika zote zina changamoto hiyo ya ulipiaji wa huduma kielektroniki. Wote wana changamoto ya wizi, especially kwenye makusanyo ya mapato. Kwa kutumia mifumo hii ya makaratasi, tunafahamu Kumekuwa kunatokea udanganyifu wa hali ya juu. Kwa kuna mashirika, makampuni, taasisi za serikali zimekuwa zikipata shida jinsi gani ya kupata haya makusanyo kwa uhalisia zaidi. Kwa hiyo tulivyogundua kwamba kuna changamoto hiyo, basi tukasema sisi kwetu ni fursa kama wafanyabiashara.
Swali la kujiuliza ni je, kampuni hizi zinakuwa washirika wa benki au washindani wao? Tutajaribu kupata majibu katika makala zetu zinazofuata. Tukijaliwa, naitwa Hassan Mhelela.
Naam, ni makala ya nyenzo hiyo na Hassan Mhelela kama ambavyo umeweza kuisikia. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC Joseph Kabila amesema ratiba ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ambao unasubiriwa kwa muda mrefu itafahamika hivi karibuni. Rais Kabila amesema hayo wakati akihutubia katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UN jijini New York nchini Marekani. Rais Kabila amesema kutokana na changamoto mbalimbali walizonazo, wanaiomba jumuiya ya kimataifa kuwasaidia kwenye mchakato huo wa uchaguzi.
La série d'évaluation du processus électoral entamée une dizaine de jours par le Conseil national
Tathmini mbalimbali za mchakato wa uchaguzi zimeanza takriban siku 10 zilizopita, zikishirikisha wadau mbalimbali wakiongozwa na tume ya uchaguzi.
conjointement avec le gouvernement et la électorale, devrait permettre la publication prochaine par celle-ci,
Matokeo ya tathmini ndiyo yatatupa taswira ya lini uchaguzi utafanyika. Tume ya uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ya kututangazia muda. Hata hivyo, pamoja na hayo yanayofanyika, changamoto za kuandaa uchaguzi huo nchini mwangu bado ni kubwa, kuanzia kwenye gharama mpaka suala la usalama.
la seule institution calendrier électoral.
Tunafanya kila namna kuvikabili vikwazo hivyo kwa kadri inavyowezekana.
En dépit de ces avancées, les défis avec une indéniable ténacité.
Vyama vya upinzani nchini DRC vimekuwa vikimshutumu Rais Kabila kuwa amekuwa akichelewesha uchaguzi makusudi ili aendelee kusalia madarakani baada ya muda wake kumalizika mwezi Disemba. Wauguzi na madaktari wamekumbushwa kutoa huduma rafiki kwa wagonjwa licha ya changamoto wanazozipata wanapotekeleza majukumu yao kwa watu mbalimbali. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika hafla maalum ya chakula aliyoiandaa nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo alitumia nafasi hiyo kuwashukuru madaktari kwa kutoa matibabu bure kwa wakazi wa jiji hilo.
Hakuna mwenye uwezo wa kumlipa daktari kwa kazi kubwa aliyofanya. Na madaktari mnafanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu sasa hivi tuna upungufu wa madaktari, lakini wakati huo huo tumewahitaji mfanye kazi ngumu ya kujitolea ya masaa mengi zaidi. Unatoka pale uwanja wa Mnazi Mmoja saa 1, saa 2, unarudi nyumbani asubuhi tena, ukiamka unakuta watu wameshajaa. Na wale watu wakati mwingine wanaweza kukwambia hujajipanga, mbona unatuchelewesha? Kuna mzee mmoja siku moja nimekutana naye akasema, unaona watu wewe, hao watu si umewatolea wapi? Namuuliza kwa nini? Hata kompyuta wajui, anadonoa donoa. Mimi ningeingia mle ndani ningeshaandikisha hao watu wote. Mzee, sasa hii kazi ngumu. Kwa hata nyinyi wenyewe najua kwa namna moja au nyingine mlipata kauli zingine ziliwaumiza, kwa sababu unajitolea alafu mtu anapokujibu. Mimi naomba mniwie radhi na mnisamehe kwa niaba ya wananchi wangu. Na muamini ya kwamba maradhi haya wakati mwingine anamfanya mtu anakuwa na ghadhabu tu. Sasa ndio maana ukija kugundua ukimpima mtu mwingine anaweza kukuta na pressure. Sasa ni pressure ya kupanda, kwa hiyo wakati huo amefika imeshapanda tayari. Kwa anaweza kukujibu lolote lile. Lakini mniwe radhi na niombe msamaha kwa niaba ya wananchi wale ambao waliwapa lugha ambazo ziliwapa karaha kidogo na kutamani kutokufanya tena hii kazi.
Na sasa tujikumbushe yale tuliyokuandalia.
Natangaza rasmi kwamba nitatoa nafasi 3,000 za kuajiri wanajeshi wapya.
Rais Magufuli atangaza neema ya ajira mpya kwa jeshi la wananchi.
Kila mmoja katika jamii zetu anawajibika kutunza amani.
Polisi yasisitiza kutovumilia uvunjifu wa amani ya nchi.
La série d'évaluation du processus électoral entamée.
Na Rais Kabila asema ratiba rasmi ya uchaguzi DRC mbioni kutangazwa. Naam, kwa niaba ya wote waliokuandalia habari weekend usiku huu, mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.